Ni maandamano ya wakazi hapa Kamore, kaunti ya Naivasha. Ubovu wa barabara umewafika kooni na sasa wanataka hatua kuchukuliwa. Wanadai barabara hii imedororesha uchumi wa eneo hilo, mbali na kuchangia vifo vya watu, na mpaka sasa haijakarabatiwa. Mbali na kero la Naivasha, wakazi wa Ngoigwa, Thika na wameandamana na kubomoa majengo yanayodaiwa kujengwa katika ardhi za umma. Wakazi wanadai visa vya unyakuzi wa ardhi vimekithiri katika eneo hilo. Mbali na hayo, walioathirika na mzozo wa binadamu na wanyamapori Kajiado sasa watafidiwa na serikali. Kiasi cha shilingi milioni 17 zinatarajiwa kugawiwa kwa waathirika kupitia kwa shirika la wanyamapori KWS. Watu 23 wameuawa na wengine 134 kujeruhiwa na wanyamapori tangu mwaka 2012 eneo la Kajiado pekee. Huenda watu wanaoishi na ulemavu wakunufaika na shinikizo la kulitaka bunge kupitisha mswada utakaoshurutisha viwanda kuwapa ajira wanaoishi na ulemavu. Haya yalisema katika hafla ya kuwapa viti vya magurudumu wahitaji katika eneo bunge la Shinyalu iliyohudhuriwa na mbunge Elsie Muhanda. Wazazi walio na watoto wenye ulemavu aidha wametakiwa kutowaficha watoto wao na badala yake kuwapelekea kunakostahili kwa mafunzo yao. Hatimaye wanaoishi katika hali ya uchochole wameuona mkono wa hisani eneo la Tharu, kaunti ya Nakuru. Wahisani hao waliwafanyia sherehe katika kile kinachotajwa kuwa upendo wa sherehe za Krismasi. Marianne Mule, K24, saa 1, Nairobi.